Yetu mnasema amani kwanza. Afrika Mashariki yetu amani kwanza. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Daktari Sheikh Alhadi Musa Salum, Katibu Mkuu wa jumuiya hii Daktari Askofu Gabriel Maasa, Mratibu Taifa Bi Fatma, Makamu Mwenyekiti, wakurugenzi kitaifa, uongozi wa chama na ulinzi wa usalama ulioko hapa, wilaya hadi kata, uongozi wote na nyote mliohudhuria itifaki ikiwa imezingatiwa. Nichukue fursa hii adhimu kuwa ni mmoja wa kushuhudia ufunguzi wa ofisi ya jumuiya kata, lakini pia nichukue fursa adhimu sana kuona ya kwamba jambo mnalolifanyia kazi ni jambo lenye thamani kubwa kwa nchi yoyote ile, kwa sababu sote sisi ni wanadamu na sisi wanadamu tunafanana katika mambo yote ya kibinadamu. Kiukamilifu wa maumbile tuna macho mawili, miguu miwili, mikono miwili, tunafurahi, tunahuzunika, tunalala, tunaamka, tunahisi njaa, tunashiba, tunapata haja kubwa na ndogo. Kwa hiyo haya yote ni ithibati tosha kwamba sisi sote ni wanadamu. Ndio maana Qur'ani ya 49 aya 13, niruhusu nizungumze Kiarabu kwanza. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, enyi mlioamini, hakika yetu sisi tumewaumbieni nyinyi kutokana na baba mmoja Adamu na mama mmoja Hawa, na tukajalia mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Kwa hiyo utaifa wetu wa Kenya na Tanzania hii leo kupitia aya hii ndio tumepata sisi kujuana na kwamba sisi ni ndugu, sisi ni wana wa Afrika Mashariki. Lakini kuna mambo ambayo kwamba yapo zaidi ya upeo wetu wa kibinadamu, yapo zaidi ya uwezo wetu wa kibinadamu ambayo hatuwezi kuyabadilisha kibinadamu, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyeandika barua kwa Muumba akapeana ombi eti azaliwe akiwa dini fulani, na wala hatakuwa mwanadamu sampuli hiyo. Kwa hiyo kwa tofauti ya dini zetu, kwa tofauti ya ideolojia zetu, kwa tofauti ya mambo ya kiuchumi na mengineo yetu, tunalazimika ili kuipata amani basi tupate kuwa na mwavuli ulio madhubuti. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Mwenyekiti na nimshukuru kwa kuniruhusu kupitia dondoo na mpangilio na uratibu wa uongozi wa jumuiya. Ni hakika hizi sio dawa tembe. Unajua unapokuwa mgonjwa unatumia dawa tembe, lakini mara baada ya masiku ugonjwa unaweza rudi. Hii ni dozi iliyokamilika ya kuhakikisha amani Tanzania. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia nimpongeze kwa dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ulezi wake ulionyooka ya kuona ya kwamba tunaweza kushuhudia dini mbalimbali wakiweka tofauti zao za kiimani na wakaitanguliza amani, amani kwanza. Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aibariki Kenya, aibariki Afrika Mashariki na aibariki Afrika. Asanteni sana.